Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yesu alikuwa na mkutano wake. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa kwanza, walikutanika watu maelfu elfu mpaka wakaanza kukanyagana. Kwa hiyo hiyo ishu ya watu kukanyagana na kuumizana isichukuliwe kwamba kwa sababu Mwamposa si mtumishi wa Mungu. Hata wakati wa Yesu watu walikuwa wanakanyagana, wanaumizana. Nitoe mfano mzuri. Mwaka 1990 Baba Mtakatifu Papa John Paul wa Pili alikuja Tanzania. Kulikuwa na watu wengi. Alipokuja Mwanza kule eneo la Mwanza kule Kawekamo, watu walizimia, watu walizilai, maelfu na makumi kwa makumi walizilai. Haimaanishi kwamba Baba Mtakatifu ndiye aliyekuwa anawafanya wazilai, na wala haimaanishi kuzilai kwake, kuzilai kwa watu kunamaanisha ubaya wa ujio wa Baba Mtakatifu, lakini kunamaanisha tu kulikuwa na msongamano mkubwa wa watu, na kwa sababu ya kumanage huo msongamano watu wengine wanazimia. Kwa hiyo haina maana Baba Mtakatifu ni mbaya au Baba Mtakatifu aliwafanya wazimie. Mfano, ndugu zetu Waislamu huwa wanakwenda kwenye hija kila mwaka. Kila mwaka wakienda kwenye hija, kwa sababu ya msongamano inatokea watu wanaumizana, utasikia watu wamekufa, utasikia watu wamekanyagana. Hii haimaanishi kwamba hija ni mbaya au haimaanishi kwamba kwenda kuhiji ni mbaya, no, ni kwa sababu ya msongamano. Kwa mifano hii michache ni vizuri kujua ule ulikuwa ni msongamano, na pia hii inamaanisha tu kwamba kulikuwa na msongamano mkubwa na watu walikuwa wanataka baraka, na katika kutaka baraka kwao kule wamekuwa desperate kiasi kwamba wanaumizana. Mfano, Kanisa Katoliki sisi tuna maji ya baraka. Kuna mahala ambapo unakwenda unachukua maji ya baraka. Kuna utaratibu ambao umewekwa wa kupata hayo maji ya baraka. Kusingekuwa na utaratibu pale, wangekanyagana pia kuyataka hayo maji ya baraka. Kwa hiyo tatizo sio Mwamposa, tatizo sio polisi. Kuna mtu mwingine anarushia lawama kwenye jeshi la polisi kwamba jeshi la polisi linatakiwa kuwajibika. Ilikuwa kwenye ibada. Jeshi la polisi lisingekuja kupanga watu kwenda kukanyaga mafuta, sio kazi yake. Jeshi la polisi linakuwa nje, ibada inaendelea ndani. Haliwezi kuja jeshi la kanisa, jeshi la polisi kanisani kwangu eti lipange misukule wanaofufuka ili lionekane limefanya kazi. Kwa hiyo jeshi la polisi halitakiwi kulaumiwa kwa namna hiyo, isipokuwa tu ni Mungu anataka kumuinua huyu mtumishi wa Mungu, anatakiwa atengeneza protokali, utaratibu, namna ya watu kujipanga, namna ya watu kukaa, msululu. Kwa hiyo Mungu anazungumza naye tu, lakini haimaanishi anachofanya ni cha shetani, au haimaanishi walokole wanapoombea eti kwa sababu watu wamekufa eti ndio inamaanisha kwamba si Mungu. Hapana, hiyo nataka kuclear. Sisi wenyewe kwenye mikutano yetu tunakuwa na watu wengi, na ukweli sijivuni, kwa neema ya Mungu sidhani kama kuna mhubiri wa Kitanzania yeyote hapa Tanzania, au mchungaji, nabii au mtume ambaye amekusanya watu wengi kwenye mikutano zaidi ya waliokusanyika kwenye mikutano ya Ufufuo na Uzima. Lakini hujawahi kuona mtu amekanyagana, hujawahi kuona watu wameuana, ni kwa sababu ya utaratibu uliowekwa. Mimi nilikuwa ni safari tu, nimefika tu mara hii, lakini kwa maneno haya yanaonyesha wazi wazi kwamba Mwamposa is a good guy, anafanya kazi ya Mungu kwa modality tofauti. Hatuwezi watumishi wa Mungu wote kufanana. Maua yote duniani yakiwa mekundu sio dunia tena, wala maua yote duniani yakiwa meupe sio dunia tena, na nyumba zote zikiwa na rangi ya kijani au ya bluu sio dunia tena. Dunia lazima ipambwe na mambo yanayotofautiana. Kuwe na mhubiri wa aina hii, wa aina ile, wa aina hii, wa namna hii, ili wote kwa pamoja wajenge ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mwamposa anavyofanya well done, Mwakasege anavyofanya well done, Kakobe anavyofanya well done, Efato anavyofanya well done, Suguye anavyofanya well done, na wengine hawa wote ni watumishi wa Bwana, kila mtu kwa namna yake. Kwa Mwamposa hili limempata kwa sababu maalum. Niseme, nizungumze na Mwamposa na watu wote wanaomfuata. Majengo yote marefu sana huwa yana msingi mrefu sana kwenda chini. Ukiona jengo limekwenda juu sana, maana yake kwenda chini lina ghorofa ya kwanza kwenda chini, ghorofa ya pili kwenda chini, ya tatu kwenda chini, ya nne, mpaka kuna magorofa mengine ghorofa ya 10 kwenda chini, maana yake basement 10. Kwa hiyo the higher you go in the sky, the deeper you must go in the soil. Kwa hiyo yeye Mwamposa Mungu tu amemlazimisha kuzama kwenye soil, azame ndani ili footing yake na msingi wake uwe imara, ili atakapokwenda kupaa juu asije akapigwa na mawimbi ya hewani. Kwa hiyo to him is great, asonge mbele. Na kwa watu wa Moshi wasivunjwe tamaa na watu. Ukitaka kwenda Morogoro kutokea Ubungo, Usiifuate gari iliyopakiwa, fata gari inayokwenda Morogoro. Kuna baadhi ya watu wengine maneno yao utawasikia, unajua walokole, unajua walokole makanisa ya zamani wamepakiwa. God is at move, God is moving, na anainua watu kila siku, kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo kwa habari ya Mwamposa, well done, aendelee mbele. Kwa habari ya watu wa Moshi ni pole, lakini watu hawachukuliwa, wametwaliwa uhai wao wakipigania baraka ya Mungu. Ni jambo zuri kwao. Tunawamiss katika ulimwengu wa mwili.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.